Bweni lingine. Hivyo changamoto zile nzito kwa kweli watatulia kidogo. Sasa hivi napambana na changamoto ya maji. Maji mara nyingi maji yanakatika, tunakosa maji, watoto wanapata maji ziwani, lakini nayo tumeshaisemea. Mamlaka zinazohusika zinatuahidi kwamba tuna hatua 1, 2, 3 na mimi zitatatuliwa. Sasa kuna changamoto zingine za ndani za mtu moja moja au za kiutendaji ambazo inawezekana hizo zikawa ni changamoto ambazo si unahitaji mtu wa nje. Za kwetu hapa tuna mamlaka zetu, tuna vikao vya kuonyana. Kwa mfano, mwalimu amekosa kuhudhuria katika vipindi bila taarifa, hiyo ni issue ya yule mwalimu, utamuita, utamchukulia hatua zinazohitajika, pengine utaongea naye, mtawekeana ahadi, inaenda. Lakini changamoto zingine zinatokana na wanafunzi. Wanafunzi wenyewe wanakuja, nataka alale bwenini asiingie darasani. Changamoto nyingine ni wao kutoroka usiku kwenda huko mitaani. Sasa hizo nazo tunachukua adhabu. Kwa sababu mwalimu anapoingia darasani mwanafunzi hajafika, na nini inakuwa imepita.
Kipindi.
Changamoto zingine ambazo naweza nikazitaja ni hasa huduma ya matibabu. Hawa watoto wanaugua, na kipindi wanaugua mpaka unashangaa pengine ni usiku, na kwa sababu wako hapa si ndio wazazi wao, inabidi muangalie wanapata tiba. Usafiri unakuta hatuna usafiri wa haraka. Basi pale mnatafuta usafiri, mnaongea na walimu wapeleke hospitalini, na ukifika pale pia huduma inahitajika, pengine mmefika mahali hata hela mna, mnachangishana kwa sababu ni wanadamu na wanafunzi hawa nao wanachangishana wenzao, lakini ni changamoto. Hapa tungepata kituo cha afya, angalau hata kuna mhudumu hata kama anakuja mara mbili au daktari yuko karibu, kwa sababu watu ni wengi, ingeweza kutusaidia katika changamoto hizo.
Afya.
Lakini tunaona ni changamoto ambayo bado tunayo, pengine mbeleni huko itapata tatuzi.
Asi. Kwa swala la afya ni swala la kuzingatiwa mno.
Yeah.
Unapokuwa kwenye eneo la watu wengi, afya ni kitu cha muhimu.
Kweli.
Naamini tunavyoendelea mama atatusaidia. Walau tukiwa na dokta mmoja, walau inaweza ikapushi maendeleo.
Yeah.
Tunaona kama ulivyotuambia mabweni yanaongezwa, madarasa.
Yeah. Yeah.
Je, kama mwalimu mkuu, ongezeko hili unaliona litakusaidia kwa namna ipi katika ufaulu wa shule yako?
Okay, itaisaidia. Kwanza watoto watakuwa banana sana, na kama kila mtoto ana space yake, hata swala la usafi ni rahisi. Wakati fulani wanachelewa, wakiamka unakuta kumbanano ule, vitu ni vingi bwenini, usafi haufanyiki vizuri, lakini kwa sababu kila mmoja na sehemu yake, hata ukitaka kuwakagua na kuwekea mikakati ya usafi, basi najua huyu yuko hapa. Lakini sasa wanapokuwa wamebanana, wakati fulani huyu alale hapa, alale hapa, alale hapa, kila mmoja anamtupia mwingine nini? Lawama.
Salama.
Lakini pia mazingira mazuri siku zote huwa inafanya hata na afya inakuwa nini? Nzuri. Mtoto atalala, atavuta hewa safi, kwa anafurahia mazingira. Akiingia hata darasani pia ataona ni amani. Kwa mfano, unaweza kukuta wakibanana sana wanafunzi, hata wengine wanakosa raha ya kulala mabwenini. Mwaka wa muhula uliopita kwa nashuhudia wanafunzi wanatoka mabwenini wanalala kwenye makorido pale, wanatoka bwenini, anatoa godoro lake analala kwenye korido. Ukimuuliza nini? Natafuta hewa ya kufanya nini? Ya kutosha. Kule naona hamna nini?
Namna hiyo.
Hamna hewa. Hivyo naamini wanapokuwa kwenye mazingira mazuri, hata huko darasani kazi itakuwa ni nzuri. Yeah.
Basi kwa unaozidi kuendelea,
Yeah.
unaahidi nini kwamba kupitia ushirikiano wewe na walimu wenzako na wanafunzi, shule yetu ya Kigoma Sekondari inafika wapi kwa miaka ya baadaye?
Yeah. Yeah.
Unaionaje huko baadaye?
Yeah, juzi tu tulikuwa kwenye kikao cha kutathmini matokeo ya mtihani uliopita, lakini pia kuweka mikakati kwa ajili ya mwaka unaokuja na muhula mwingine unaoendelea. Ajenda yetu ilikuwa ni wapi hatujafanya vizuri sana na ambapo tuna uwezo wa kuendelea kufanya vizuri sana ili turekebishe. Kikao hicho alihudhuria, tulimwalika mratibu wa kata yetu ambaye alikuwepo hapo, mtendaji wa kata tulikuwa naye, afisa elimu manispaa tulikuwa naye katika kikao hicho, lakini pia na mwenyekiti wa bodi ya shule. Hivyo ilikuwa ni kikao cha jumuiya yote ya shule na walimu wote, walimu wanaofundisha, na bahati nzuri tulijumuisha pia walimu walioko katika mazoezi. Kuna walimu kadhaa karibu 30 tunao hapa wako field.
Ambao wako field.
Hivyo tulikuwa na kikao kikubwa, ajenda ilikuwa ni hiyo. Lakini pia katika kikao hicho tulitambua jitihada za walimu ambao walifanya vizuri katika masomo yao. In fact tuliwapa tuzo kidogo na kila mmoja alitoka ameridhika.
Furahi.
Lakini tulitoka na kauli moja kwamba mwaka kesho katika shule yetu tuwe na division 1 wengi, na kama watateleza wachache wapatikana kwenye division 2.
Tu.
Tuliweka mkakati kabisa kumaliza division 3. Maana unakumbuka matokeo yaliyopita ya mwezi wa 5 mwaka huu, watoto wetu 12 walijitokeza kwenye division 3.
3.
Ingawaje tulikuwa na division 1 125 na 2 102, lakini kuna 12 walikuwa division 3.
3.
Hivyo tuliweka mikakati ya kuwatoa huku. Na hiyo mikakati ukienda kiundani zaidi, tuliweka katika kila testi, zoezi lote analotoa mwalimu atizame sana mwanafunzi asipate alama D, S na F. Kwa maana kwamba akitokea mwanafunzi akipata hizo alama, basi akae naye aende kwa kina zaidi ni kwa nini amepata hizo. Na wanafunzi tuliwekana ahadi pia. Maana tulipomaliza kikao tukaa na wanafunzi kwamba make sure kwamba alama hizo zifanye nini, uzipate. Tunaamini kwa mikakati hiyo tunaweza tukafika hapo tunapopahitaji.
Kuna baadhi ya shule huwa wana kwenye mipango yao huwa wanaweka labda wastani kwamba tunapomaliza muhula mchepuo ya sayansi labda wana wastani wa ufaulu unatakiwa ufike kiasi gani, na upande wa mchepuo wa sanaa unatakiwa kuwa na wastani upi. Atakayekuwa yuko chini ya ule wastani, labda kuna utaratibu mwingine ambao huwa mnachukua au utaratibu shuleni haupo.
Yeah. Sisi tumeweka utaratibu katika kikao chetu. In fact tulisema wanafunzi wetu wajitahidi wasiwe chini ya alama 50 kati ya 100 kwa kila lakini tulikubaliana tu kimsingi kwamba mwanafunzi atakayeteleza kuwa chini ya alama 50, kuna vitu tutafanya. Kuna motisha hasi na kuna motisha chanya. Tutaangalia huyu mwanafunzi kuteleza kwake kunahitaji motisha hasi au motisha chanya. Kwa mfano amefeli, hajahudhuria vipindi ukienda kwenye attendance, au yeye huyu test amefanya kizembe, au analalalala na tabia hizo ameonywa mara nyingi, huyu anahitaji motisha fulani. Lakini kama mwanafunzi ana jitihada lakini bado hayupo hapa, huyu anahitaji motisha positive, ambapo tunamhamasisha, tunamuencourage, tunamtia moyo, njia zote ambazo zinafanya yeye aone kwamba hiki ni kizuri zaidi. Yeah.
Jambo zuri. Na unafikiria kuomba kuongezewa taasisi mchepuo mwingine au walau hiyo michepuo 7 unaona kabisa mimi uzito wangu kwanza nipumzikia hapa?
Hapana, hii shule ina mazingira mazuri, lakini pia eneo ni kubwa. Eneo tunalotumia ni kama niseme ni nusu ya eneo lote la nini la shule. Bado serikali inaweza kufikiria kuongeza majengo mengine ili kiwanja leo ili iweze kufaidi Watanzania wengi, kwa sababu kama unavyojua watoto wameongezeka na shule za msingi zimeongezeka na jitihada za kuziboresha zinafanywa sana na serikali yetu hii. Sasa taasisi sisi bado tuna uwezo. Kwa mfano sisi ukisema HKL hatuna, lakini masomo yote yapo, ina maana na walimu wapo. Hiyo bado hiyo taasisi inaweza kaongezwa ikafanya kazi. Shida itakuja katika kupanga nini? Kupanga ratiba. Lakini kwa mfano wamejenga, wameongeza taasisi, wameongeza majengo na wameongeza walimu. Mimi na support kabisa, na ndio tegemeo letu. Shule tuwezi kutegemea shule inabakia hapo hapo jinsi ilivyo, inatakiwa itanuke. Na hata ndoto yetu ni kwamba siku moja sasa hii iwe sasa university katika eneo la Kigoma, mkoa wa Kigoma hii.
Si itakuwa jambo zuri sana hiyo.
Hivyo sisi tunapokea ongezeko la taasisi.
Itakuwa ni university ya kwanza pia ambayo nahisi pia inaweza ikawa ni shule ya kwanza kwa mkoa.
Yeah. Yeah, inawezekana.
Sasa basi kwa hayo machache sisi tukushukuru sana mwalimu, na tungependa kama itawezekana tupate kidogo historia ya shule kama utakuwa uko.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah. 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 Historia ya shule labda ni wape tu kwa kifupi. Shule kama nilivyowaambia Ilijengwa mwaka 1962 na ilikuwa ni tawi la shule ya Mazengo ambayo ilikuwa inaendeshwa pia na kanisa la Angrican ambayo ilikuwa Dodoma. Hata wanafunzi waliokuja kuanzisha shule hii walitoka Mazengo, walitolewa, walikuja madarasa yale ya A level, ya O level kutokea Mazengo ili shule iweze kupata wanafunzi. Lakini tokea hapo shule imeendelea kwa muda mrefu. Ndio nilivyokuambia, ilipofika wakati wa Azimio la Arusha, hii ni shule miongoni mwa shule ambazo kwa maamuzi ya mpango wa Azimio la Arusha iliamuliwa sasa iwe shule ya serikali ili iweze kutoa nafasi kwa watu wote, si wale ambao walilengwa kwa kazi ya missionary tu. Na wasomi wengi katika mkoa huu wamepita katika hii shule. Na katika hii shule imeenda kuwa ikibadilika. Kuna kipindi, unakumbuka kipindi tunasoma sisi nyie nadhani bado mlikuwa bado watoto.
Tulikuwa bado wadogo kabisa.
Watu walikuwa wafaulu bali walikuwa wanachaguliwa. Maana yake ni kwamba nafasi zilikuwa ni chache kutoka shule ya msingi kwenda sekondari.
Chache. Best student ndio wanachukua tu.
Sasa ilivyohitajika hivyo, wananchi katika mji huu wa Kigoma waliamua kuongeza, kuna majengo yameongezwa upande wa huku ili wanafunzi waliokuwa wanatoka maeneo haya waweze kupata nafasi. Na kwa kipindi hicho shule hii ilikuwa na wanafunzi wa bodi, wa bweni na wale wanafunzi waliokuwa wanatoka kutwa, kwa sababu ilifungua mlango kwa waliokuwa wanatoka hivyo, walikuwa wanatoka Ujiji, wanatoka wapi, maeneo haya yote, na ilikuwa mix by that time. Iliendelea, lakini kwa jinsi ambayo serikali inataka kufanya maboresho kila wakati, basi ilifikia hatua wakaamua hii shule sasa isiwe ni shule inayochukua wanafunzi wa O level, baada ya shule nyingi kuanzishwa katika mkoa huu, ili ipatikane nafasi ya kutosha kwa wanafunzi nao kuingia kidato cha tano na kidato cha tano na cha sita, wale darasa la first out. Ina maana walikuwa haingii form 1. Lakini ilipoanza kwa ajili ya watoto wa kiume tu, na ilikuwa ni kwa ajili ya watoto 320. Hivyo walikuwa ni kama mabweni tu yametenganishwa. Hayo maisha ya kuendelea muda mrefu, na baadaye serikali iligundua kwamba haiwezekani wakasoma hivi. Wale wasichana walihamishwa wakaenda Kibondo Girls, wakabakia wavulana tu. Hivyo mpaka sasa hivi walianza na combination tatu ambacho ni HGK, HGL na HGE. Lakini baadaye ndio science nayo ikaingia. Hivyo sasa hivi tumekuwa tukiendelea na taasisi hizo saba zikiwa za science 4 na 5. Na shule imekuwa kwa kweli ni shule ya faida katika mkoa, kwa sababu niseme tu kwa miaka 10 kuanzia mwaka 2015, 2015 hadi mwaka huu, yani jumla ya wanafunzi ambao wameshakuwa sajiliwa kwa kidato cha tano na kuhitimu kidato cha sita ni wanafunzi 1867.
Naam.
Hapo namtamka hata wale waliomaliza mwezi wa tano mwaka huu.
Watano ya mwaka huu.
Jumla yao ni 1867 kwa muda wa miaka 10 iliyopita. Lakini kati ya wanafunzi hakuna hata mwanafunzi mmoja aliyefeli, yani aliyeshindwa akatoka hapa hana nini, hana cheti. Sisi anayefeli ni yule mwanafunzi aliyepata division 0. Na katika miaka hiyo yote kuna wanafunzi 9 tu, wanafunzi 11 tu kati ya wanafunzi 1867 ndio wamepata division 4, daraja la 4. Ina maana wote hawa wamepata alama daraja la tatu, la kwanza na la pili. Hivyo ukichukua wanafunzi 1867 ukitoa hawa wanafunzi 11 unakuta unabaki na wanafunzi 1856 na sita. Hao wote shule imewafaulisha. Hivyo kwa kweli kazi ambayo shule inatakiwa kufanya inafanyika, inafanyika.
Sasa ni kazi kubwa sana. Unapotoa zaidi ya 95% ya wanafunzi wote,
95 inafanyika.
ni jambo zuri. Mary, una chochote kumuuliza mwalimu ili tumwache aendelee na majukumu?
Yeah. Yeah.
Labda niulize na mimi machache nitamaliza, maana mengi umeongea, ngoja nimalizie.
Asante sana.
Kwa sababu zamani hii shule ilikuwa ina vurugu sana, wanafunzi wanagombana, kelele, lakini sasa hivi tunaona.
Nije wanafunzi hadi wanakuwa hawana vurugu, watulivu.
Ya, sijajua kama ni hicho, lakini mimi ninachofikiria kinasababisha wanafunzi wasiwe na vurugu, tunawapa nafasi ya kuongea nao. Tunaongea na wanafunzi, wanaeleza hisia zao, yale ambayo hajawaridhisha, na sisi tunawaeleza yale ambayo tuna majibu yake. Hii iko hivi kwa sababu 1, 2, 3. Hivyo mnaweza mkaanza kikao mkatofautiana, lakini mkamaliza mmekuwa pamoja. Wanafunzi kuwapa nafasi ya kuongea, mara nyingi unamaliza mambo mengi. Lakini hata hivyo, mimi hapa kila siku ni lazima nikutane na mwenyekiti wa wanafunzi na katibu wa wanafunzi. Hata kama kuna jambo lolote, lakini lazima aingie humo ofisini anisalimie na mimi nimsalimie, na tunachoulizana, vipi huko bwenini, mnaendelea vizuri? Tunaendelea vizuri. Kuna jambo lolote ambalo limefika kwako sio sawa, atanieleza kama lipo au atanieleza hakuna. Hivyo kwa namna hiyo tunapata information za wanafunzi zinavyoendelea. Lakini vikao, alafu pia kitu kingine tunajaribu sana kuwasaidia wanafunzi kwa masuala ya kinidhamu kwa namna ya ushauri na adhabu zingine za mikononi, yani adhabu zile ambazo ni productive pale inapolazimu. Tumepunguza sana adhabu za nini? Za viboko. Adhabu za viboko ni rahisi, lakini ni adhabu ambazo pia ni rahisi kuleta hasira na chuki na kuleta conflict, kutokuelewana miongoni mwa wanafunzi na nini na wanafunzi. Kwa namna hiyo tunaenda vizuri. Miaka kadhaa imepita kwa kweli mingi, zaidi ya miaka 10 na kitu, hatujaona kitu kama vurugu hizo. Asante sana.
Kwa hiyo Kigoma Sekondari bila viboko inawezekana.
Na pia tumeona nani mambo mbalimbali hapa, tumeona shule imebadilika, umeibadilisha, haikuwa hivi. Tumeona ukipita jioni hapo tunaona mataa yanawaka. Kwa kweli umeibadilisha, umefanyaje yani hadi ikafikia?
Unajua ukikaa sehemu huwezi kuona mabadiliko, lakini ambaye hayupo ametoka kidogo anaweza kuona mabadiliko. Lakini sisi tunaamini kwamba shule pia ni pamoja na mazingira, kwa sababu kinachomtofautisha binadamu na wanyama ni kwamba binadamu ana manage mazingira yake. Wanyama unaweza kukuta mazingira ndio yana manage, lakini binadamu anatakiwa manage mazingira yako. Hivyo nadhani ni somo mojawapo pia kwa vijana kwamba wanapoishi hata mazingira wanayoishi yaweze kukaa vizuri. Kwa kweli tuna njozi ya kufanya wanapopita wageni au wenyewe wanapoingia, anapotoka nyumbani akifika sehemu aone kwamba sasa nimeingia wapi?
Kigoma Sekondari.
Shuleni, hapa naweza nikasoma. Mtoto asitoke nyumbani. Sasa akifika shule anasema Mungu wangu, Mungu wangu, sasa nimeingia porini kabisa. Ndio maana unaona sasa sisi hata na taa hizo tunaziweka zipendeze kidogo, ili yule aliyetoka pengine Mwakizega au Kasulu aone kumbe hapa pia ni pazuri tu, panaweza pakakaa. Ni sehemu moja wapo ambayo inafanya watoto wawe na hamasa. Unaweza kuona hata wakija wageni wao au shule zingine wanawapitisha, unaona? Kisha kwenye mabweni wanapitisha, jamani wana shule yetu na nini na nini. Sasa ile kwamba tu wanaona kujivunia shule yao inaweka mioyo yao na nini na shule. Mazingira yakiwa mazuri na uzuri huo, wakawa wanashughulika na wanafunzi wenyewe. Kwa mfano wanapanda maua, wanamwagilizia. Hata pia ni kitu kimojawapo ambacho kinaweza kufanya wanafunzi wapunguze hata vurugu na fujo, kwa sababu wanafunzi wakiwa kwenye fujo wanabomoa vitu, wanafanya nini, lakini ametengeneza yeye mwenyewe, hivyo anajenga mapenzi na mazingira yake. Hivyo kwa kweli tunaweza kwa kutumia wanafunzi, tunajinyima kidogo, pengine hela ambayo ingefanya kazi fulani, basi yeye tuielekeze kwenye mazingira yetu nayo yafanye nini, yapendeze. Na ni kuahidi tu kwamba kwa kweli na njozi nyingi bado sisi hatujafika hata robo.
Na kwa sababu pia tumepita, maana zamani kulikuwa kuna gari liko pale lilikuwa limeharibika, lakini tumepita tujaliona kama liko pale au labda limetengenezwa au
Yeah. Yeah. Ni gari gani, lori?
eh.
Tulikuwa na lori letu la shule mpaka lisimama hapa. Nakumbuka kipindi nilikuwa nakuona ukiwa mdogo lilikuwa hapa miaka mingi sana. Kwa kweli tulitengeneza lile lori na linatembea liko.